Akuongoze. Hey guys.
Yohana, sogeza kiti mbele.
No. Sogeza tu, tunaelewa jinsi ya kusogeza.
Mungu, wewe.
Umeshaanza kunichekesha sasa.
Na leo utacheka mpaka basi. Sioni hata mkanda. Oh, Yesu we. Ah, Mungu anisaidie mama Queen wake. Amina.
Ulikuwa unaomba?
Hey, Mungu aniongoze nijue kwa wakati.
Sijajua kama ulikuwa unaomba.
Yohana, yani huku ndani hata sioni, naona giza.
Mungu akusaidie ujue haraka.
Sioni hata break.
Umeshaviona?
Naona giza.
Kwa tunaanza na vitu vitano. Tumeshafungua kwa maombi mama. Mama wa upako. Umenena kwa lugha kabisa. Tunaanza na vitu vitano vinavyoongoza gari. Kwanza tuanzie kule chini kabisa pembeni huko.
Huku ni kwenye mafuta.
Tulisema ni mafuta. Mkanyaga tusikie kama ni mafuta kweli.
Mbona kama mguu haufiki?
Safi sana.
Alafu haka, ngoja kwanza nikaone kwa macho.
Oh.
Kaonekana kazuri kazuri. Kazuri.
Mama usianze kunichekesha unajua.
Hapa kuna break. Ah, end break hii hapa.
Sasa nakupa vipapase na mguu huo. Tena umekuja na ndaa leo? Ah. Mama, hivyo vitakusumbua hivyo.
Havinisumbui bwana.
Vitakusumbua hivyo. Umekuja na
Huu si haufanyi kazi, unafanya tu wakulia, si ndio hivyo? Kwa hiyo wakulia unakaa hapa katikati. Unakaa wapi?
Wakule unakuwa ukanyagi, unakuwa tu umekaa hivyo. Kwanza unataka kutumia kwenye mafuta, kwenye breki unauhamisha hivi.
Na ukae maeneo hapa hapa ya mafuta.
Karibia hapo.
Ukitaka kuhamisha unagusa tu nani brake hapa.
Unagusa tu breki. Kama unataka kwenye mafuta, unaingiza kwenye mafuta. Kwa hiyo tuna accelerator huko ya kwanza, mdoro ulikanyaga, alafu inayofuata ni breki.
Ni brake.
Hebu kanyaga tusikie. Umelikanyaga.
Nimekanyaga.
Haya, tukitoka hapo tutakuja kitu kingine cha tatu, steering au usukani.
Steering. Ngoja, steering maana yake steering mwenyewe.
Mama hiyo masuala ya steering tena.
Sasa steering ina maana
Steering sio usukani.
steering ina maana ndio steering mwongozaji, si ndio hivyo?
Muongozaji haya muongozaji.
Ngoja naoni inapiga wapi?
Hiyo honi ngoja kwanza mama.
Acha nipige na mimi nionje oni.
Honi siku haya, piga honi.
Ni hapa au ni wapi?
Hapo hapo.
Nafanyaje?
Bonyeza. Hapo ndo penye.
Tanikoma.
Sasa mama wacha kupiga honi watu watakushangaa.
Watanishangaa niko darasani.
Sasa ngoja kwanza, hivyo vitu vitakuchanganya. Tutakuwa kwanza tukalie vitu vitano vya kwanza vya muhimu. Haya yote tutakufundisha lakini sio leo. Hadi madio manini makorokoro yote.
Hivyo vyote siku nyingine.
Hivyo siku nyingine huku kote tutakufundisha. Haya, steering. Hii steering tunaitumia kunyoosha gari inapotembea au kukunja kushoto au kukunja kulia. Ndio kazi yake. Yaani kazi yake ni kunyoosha gari au kukunja kushoto au kukunja kulia. Hili hapa. Haya, tunakuja gear lever ambayo ndio hii.
Hapa.
Hii inatusaidia kuchagua mwendo. Naenda mbele au narudi nyuma. Ikiwa imeshirikiana na hizi gear, kuna reverse, kwanza kuna P ambayo ni parking, au unachagua gari yako iwe imesimama, unaweza kwenye P. Hii R ni reverse, maana yake irudi nyuma. Hii neutral maana yake bila gear inakuwa tu neutral.
So hii tu si hatari.
Hii neutral sana sana kama inavutwa hii gari unaweka kwenye neutral.
Kama inavutwa na gari lingine.
Kama ni mbovu unaweka kwenye N hapa. Safi.
Inavutwa hapo na nyingine.
Inavutwa nyingine. Alafu hii D ndo drive. Hii ndo tunaweka kwenda mbele. Na hii pia, hii namba 2 nayo, hii nayo ni ya kwenda mbele.
Nao ni drive.
Hata hii L nayo ni ya kwenda mbele. Lakini zote hizi,
Inaenda mbele kwa kasi gani?
hii ndo drive ya kawaida. Hii ni kama namba 2 ya huyu. Kuna mahali huwa inatumiwa hii namba 2, lakini hauruhusiwi kutumia tu sehemu za kawaida kama hizi.
Sehemu kama za barabarani hii D ni hii D ndio inatumika.
Kama kuna mahali ndio
Hii ni inatumika kama sehemu gani?
sehemu kama ukiona mahali umeweka hii hapa, labda unakanyaga gari haiendi, kama inazidiwa fulani unaweka hivi.
Kama kuna uzito. Kwa hiyo namba 2 ni kasi kuliko hapo.
Lakini ushauri kutumia kama gari tu iko kawaida, sehemu ya kawaida usitumie kutumia paka. Alafu hii L hii maana yake ni low. Kwa hiyo hapa low tunaitumia sehemu mbovu mbovu kama kwenye matope, michanga, gari inaenda inashindwa kuendelea.
Taratibu.
Ukiweka hapo kwenye low inanyanyuka tu.
Sasa sina maana na kunyanyua kwa nguvu.
Kama pale kwenye mlima pale pale ukiona imegoma unaweka hapa low.
Kama haijagoma natumia hii D.
Tumia hii hii gear lever. Hicho ni kitu cha nne. Huko chini kuna viwili, hichi hapa cha tatu, cha nne, cha tano hichi hapa. Hiyo ndo hand brake. Kazi yake gari inapokuwa imepaki kama hivi, inakuwa imewekwa hand brake.
Ngoja handbrake hapa imeshawekwa.
Hapo imewekwa,
Imenyanyuka au imeshuka? Naona imenyanyuka.
imenyanyuliwa,
Nataka kuendesha ndio naishusha chini.
naishusha chini. Hiyo inatusaidia gari isiende mbele au isirudi nyuma gari inapokuwa imepaki.
Ikipanda hivi ina maana inazuia usiende.
Inazuia hapa gari haiende mbele haiende nyuma.
Kwa mfano kama hapa haujaweka park kwenye P, alafu hapo kaweka hivi juu, inaweza ikasimama,
Itasimama.
lakini itakuwa bado kama ina
Huko kwani umekanyaga breki huko? Itasimama kwa sababu ni kanyaga breki ili gear lever ihame. Achia breki. Achia tu. Umeona? Haiendi hapo, lakini nimeweka kwenye D.
Haiendi kwa sababu hii hapa haijashuka.
Hii hapa. Ukishusha tu gari inaenda. Haya. Katika hivi vitu vitano tunavyovitumiaje sasa? Cha kwanza, unapokuwa umeshaingia umefunga mkanda wako, unahakikisha umekanyaga breki, kanyaga breki. Unapokanyaga breki, kwa hii gari ya automatic, usipokanyaga breki hii hauwezi kuhamisha. Lazima ukanyage breki, alafu kija kukanyaga tena uje ubonyeze hichi hapa. Ndo uchague gia ya kuweka. Kisha kanyaga breki sasa hapo tunaweka kinachofuata, tunaweka gia ya kwenda mbele. Weka gia mbele. Weka gia ya kwenda mbele.
Gia. Ah, nenda kwenye drive.
Kinachofuata ni
Sijaweka, sijashusha.
kinachofuata sasa tunashusha hand brake. Unanyanyua kidogo afu unakandamiza.
Mbona yote ni vigumu Yohana.
Nyanyua kwa nguvu.
Kwa ni binye kwanza hapa.
Unanyanyua kwanza kidogo afu utapiga.
Pagumu bwana, mimi sina nguvu.
Nilinyanyua sana inaonekana. Umeshusha. Kinachofuata ni kuanza kuachia breki taratibu taratibu na kunyosha gari. Safi. Twende tu uwanja wote wa kwako. Tunaenda hadi kule kwenye karibu na golini kule.
Itakuwa ni ya nguvu sasa.
Na balance breki ndio inayo balance mwendo. Hapo unatumia steering, si ndio? Unaiongoza iende huku. Safi sana. Safi. Kweli wewe muelewa wewe. Hata sijakwambia ukanyage mafuta ushakanyaga. Breki kidogo. Safi.
Sasa nimebreak sana.
Utavielewa tuko chini si bado hata sasa hivi hata hivyo unajitahidi. Maana siku ile kwa unachungulia kwanza, iko wapi unaendelea kukanyaga.
Igeuze tena.
Punguza mwendo kwanza kabla ya kugeuza.
Yohana bwana, mimi naona hapa kazi.
Hamna kazi. Sio umesahau kupunguza mwendo tu. Punguza mwendo tu. Mbona vitu rahisi tu hivi.
Ah, nenda wapi?
Eh? Sasa umesimama.
Nenda maporini.
Ni mapolini? Hamna poli hapa. Ni majani tu.
Eh?
Hamna poli. Tuna taratibu.
Ah, uwanja ni mdogo bwana.
Hamna, wewe ndo una nini? Unaufinya kama huko unaacha nafasi kule. Kuna uwanja mkubwa, tupita pembeni pembeni huku. Kunja kwangu. Nyosha huku, nyosha hapo kwako.
Naweza kuona ugumu.
Na ugumu wote. Oh, hey! Mama Queen dereva makini, dereva mkubwa. Haya haya.
Eh.